Mgomo huu wa kitaifa ulioanza hii leo unaibua maswali chungu nzima kuhusu maslahi ya wagonjwa na hali zao kwa jumla, hasa wale waliolazwa hospitalini na wale wanaotafuta huduma za matibabu katika hospitali za umma. John Juma amekusanya baadhi ya hisia za wagonjwa na anatupa taswira ilivyo katika hospitali kuu ya Pwani ambayo tayari wagonjwa wawili wamefariki na wadi kadhaa kufungwa kufuatia ukosefu wa madaktari na wauguzi.
Sakafuni nje ya eneo la kupokea wagonjwa wa ajali na wanaohitaji huduma za dharura, jamaa anagaragara huku ameloa damu na mwili wake una majeraha. Haijulikani alifika hapa vipi na amekuwa hapa kwa muda gani bila ya kupata daktari, muuguzi au mhudumu yeyote atakayeokoa maisha yake.
Tuambiwa tungoje hiyo penti ya damu atawekewa, lakini mpaka siku ile watakuwa wako on.
Katika eneo la kujifungua, Farida Hussein anasimulia jinsi dada yake aliyekuwa na mimba ya miezi 6 tu alijifungua ghafla mbele ya kituo hiki saa 1 asubuhi baada ya kukosa daktari au muuguzi kumshughulikia.
Akapiga pumzi akatoa ile nyumba na mtoto wake vizuri. Tukamchukua vizuri mpaka kwa daktari, pale mlangoni kwa askari, tukamweleza askari tufungulie tuingie nao mtoto, wakakataa.
Akasaidiwa na kina mama waliokata kitovu kabla kumhamisha hadi hospitali ya kibinafsi. Wagonjwa wengi waliofika kupata matibabu walisalia wamelala wakikosa mtu wa kuwahudumia. Ndani ya wadi, wagonjwa wengi waliruhusiwa kurudi nyumbani jana, isipokuwa wadi yenye wagonjwa waliovunjika mifupa na viungo.
Nimevunjika viungo safari nne. Sasa naambiwa ningojee mpaka mgomo ije ndivyo nitibiwe.
Nimefanyiwa operation sasa na kidonda kina karibu siku 2, leo ni ya tatu bado haijaoshwa, na sasa sijui nitaoshwa lini.
Tuambia tuende nyumbani, kwenda nyumbani tulipe bili ile ambayo anatudai na hatujafanywa lolote.
Mgomo huu unajiri siku moja tu kabla ya Kenya kusherehekea miaka 50 ya uhuru. Mjadala unaoibuka ni je, tuna lipi la kujivunia katika sekta ya afya?
As it has been happening before, if a healthcare worker or any worker here gets married in Kitui, he's free to move to Kitui. But currently, in the current arrangement, you have to resign here to move there.
Ikiwa madaktari, wauguzi na wahudumu wa afya wanalilia haki, wanaopaswa kulilia haki za matibabu watapata suluhu wapi?
Ile haki yetu ya sisi wagonjwa ni gani?
Ni kilio kutoka pande zote mbili, wagonjwa kilio chao kikiwa ni nani atawahudumia angalau wapate nafuu warejee nyumbani. Wahudumu katika sekta ya afya kilio chao ni nani atawasikiza ili matakwa yao yatimizwe. Bila shaka wadau husika wana kibarua. Jina langu ni John Juma, Mombasa.